Jana. Jana.
Mwanangu, bora nitia nani kidogo tuna.
Jana ubanda mpya baba, ubanda mpya. Kwa maonani hapo chini. Kuja watoto wapya. Ndio hii video.
Bwana umenikumbusha. Wewe huko pale bondeni pale. Kwa karibu na Kinanga Penya. Pale. Kuna balo jipya mwanangu limefunguliwa mwanangu.
Yala hayo.
Umemwaga balo pale. Hivi tu mwanangu. Ni mwendo tu. Nyongulula, anyu, anyungulula, anyu. Kama sasa wale ndo ni kushokodoa tu.
Wewe kama nakuona jana hiyo.
Mapema.
Hao wameambizana nini? Maana kule ndio hivyo hivyo. Nimempata mtoto huyu sijui kabila gani. Yaani hapa mchele nusu nazi kilo 8.
Sema mwanangu mtoto kama huyo hapo huyo.
Oya, au unazingua.
Baba piga makelele mwana.
Ehe.
Mambo mpela mpela hivi. Mwanangu, yani watoto kama umetoka na nini vile.
Mimi bwana hapa najaribu kuangalia upumbavu wenu ambao mnaniambia. Kwa sababu Mwenyezi Mungu, sina dini sana, lakini kuna vitu fulani ninavyo katika kichwa changu. Mwenyezi Mungu anasema unapofika kubaletu, sawa, pale inatakiwa uache mambo mabaya na uanze kufuata mambo mema. Sasa nikiwaangalia nyinyi, nikijiangalia na mimi, eji imekwenda. Kwa hiyo inatakiwa tuache mambo mabaya na tuanze kufuata mema. Sasa nashangaa huyu anasimulia ubanda, wewe unasifia mwana mama umo kwenye simu yako, sijui ana wao ana ngongingo. Tunakwenda wapi? Na isitoshe leo mwezi 30 Shaabani,
Zimba. Haya, huyu nakufunga wapi na wapi? Huyu bwana mke hapo alipo hana. Swala yake yenyewe ndo ya nyatu nyatu. Na hapa kwa sababu ya mwezi wa Ramadhani utakamwona kaanza kuingia na msikitini. Na misikitini unafutulishaga mule. Sasa huyu hajaoa. Sasa ataenda kufuturu msikitini. Baba nenda kumwaga maji hawa watu. Mbona hii shida hii?
Kaka kesho unafunga.
wewe Mungu atakuweka, lakini kesho pale mimi nipo kwenye hamali njema juu pale, wewe tena una hehela huku chini, msije mkanisumbua.
Yaani mimi natokea sasa ndio naambiwa bwana yeye, haya chagua unaenda mbinguni unaenda motoni. Na kuona unaingia mbinguni, ana kurudisha.
Baba ingie mbinguni, peponi.
Motoni moja kwa moja.
Mimi najua yote haya mnasema eti kisa mimi kwa sababu sijaoa. Funga hahitaji mtu eti alioa ndo asifunge, alioa ndo afunge. Hapana.
Sasa kumbe iftari nakupikia nani kama huyo hujaoa? Waje nakupikia nani iftari?
Kwani mwenye mikono sina?
Zimba.
Sasa sawa, nyinyi endeleeni na kushika kwenu hayo mambo yao maovu, sawa eh?
Vili tuone.
Mimi kuanzia leo hamtoniona tena maskani hapa mpaka navimaliza vile viungu 39 nganganga 36 eti 39 mnazidisha
Unaona viungo vyenyewe hajui.
30, alafu kuna 6.
Ufunge wewe. 30 ufunge na 6.
Sawa.
Mawe na kufa makusudi ukifunga.
Mulazwe pema kamanda.
Haya na wewe pia.
Timechacha kwa uongo wako.
Alafu nyinyi wachawi nyinyi.
Timechacha.
Bana wewe.
Lazizi. Tangu nimefika leo sijaona nakshi nakshi zako zile. Sijaona yale ucheshi wako leo. Nini tatizo?
Amna, nipo sawa.
Upo sawa kabisa? Ati habari.
Saidi mpenzi wangu,
Nakusikiza baby.
Ramadhani kesho chungu mosi. Kwa hiyo tunafanyaje kuhusu mapenzi yetu?
Sijakuelewa mapenzi yetu ni wewe unamaanisha nini mapenzi yetu mimi na wewe?
Kuhusu kufunga, hii ni Ramadhani. Utakuwa unakuja kwangu au unabaki kwa mkeo mpaka Ramadhani iishe?
Ah. Ngoja nikwambie kitu kwanza ambacho haukijui. Mimi kwanza sifungi. Mimi sifungi. Sio ndewa sijui.
Kwa nini?
Mimi na matatizo yangu tu, kwa hiyo siwezi kufunga. Kwa ninachokuwa nakifanya, mimi kule nyumbani kwangu mke wangu atakuwa hajui kama sifungi. Nitakuwa napita hapa, nakunywa chai, mchana tuamshamishe, nakupigia simu, nakuja nakula ugali, naondoka. Bila mtu yoyote kujua. Na hata kule nyumbani nikitoka kule, watakuwa mimi nimefunga.
Kama ufungi, kwa nini asikupikie mkeo?
Wewe umjui yule. Yule kazaliwa kwenye mishipa ya dini. Anaijua dini vizuri, hawezi kukubali kunipikia mimi nikiwa sina sababu ya msingi ya kutofunga.
Aya, sawa, mimi nimekuelewa, lakini kama unakula hapa, majukumu yote ya kwako.
Hilo sijali. Hilo sijali wala sikuumize kichwa. Hilo sijali. Kikubwa kama nilivyokuambia, mimi nitakuja kimagendo. Umeelewa eh? Sasa japo kwa sijafurahi leo. Leo sijafurahi kabisa leo. Nakshi nakshi zako leo sijaziona. Tabasamu lako leo sijaliona.
Amna, nipo sawa, ila ndo nilikuwa naifikiria hiyo Ramadhani.
Uko sawa kabisa? Haya sawa. Maana ngoja sasa tukafanya maandalizi ya kuanulia tambi tambi, maharage kuwekea ndani tupate kufuturu tupate. Maana
Yaani upate kufuturu mtu wenyewe ufunge afu futuru.
tupate kufuturu.
Ah, kweli wewe mkali. Aya.
Ndugu yangu Zimba, leo nimekuja na kitu new. Good news. Yaani sasa hivi mwanangu tunaanza kutoka kwenye ile habari zile za kutokuwa na uhakika wa rakaa, sijui mchana, sijui asubuhi. Sasa hivi tutakuwa tunapiga rakaa zote.
Sijakuelewa hapo.
Utanielewa tu. Sasa tushapata mtu mwanangu ambaye tutakuwa tunakula naye masaa yote, asubuhi, mchana hadi usiku, yani kitonga kimseleleko hivi.
Kivipi yani? Nitakuwa tunakula kivipi yani? Mwezi mtukufu ujue.
Bwana wewe unamjua Saidi wewe?
Saidi yupi huyo?
Saidi yule anokaa pale ile nyumba ile mijiti jeusi, mke wake Ustadhati.
Ah, Saidi namfahamu.
Huyo huyo.
Shampata.
Huyo huyo mwanangu.
Ndio atulisha sisi. Ndio
Ndani ya mwezi mtukufu jamani wa Ramadhani, mwezi wenye heshima zake huu unaotukuzwa kweli. Hivi kweli jamani, bora hata mimi na wewe ndugu zangu tunajikongoteaga hapa, muda mwingine tunajifanyaga tunaumwa sio vidonda vya kweupe kweupe mchana. Hivi hivi mwanangu, macho tu macho, face to face hivi, live hivi bila chenga mwanangu, anatoka na kimada.
wapi hiyo?
Baba si unanijua mimi zangu. Mimi ndio makusanya bwana. Mzee nikianza kukusanya, nikikusanya, nikichanganya matukio nikiweka hapa. Pia kati VAR inasoma kitu kile pale. Alafu eti yule ana jambo mbele ya Mungu yule.
Ah. Afu yule bwana si anafutulisha yule mke wake yule.
Yeye huyo.
Sasa yule atoke na kimada. Oya, wapi hiyo?
Tulia sasa. Yule tunachotaka kumvaa sisi. Sawa bwana. Ili hivyo vitu vyote wanatimiza. Sawa? Tuambie bwana. Bwana, chagua haya
Mawili.
kati ya hili
Moja.
utapokuwa unakula wewe na sisi tunakula muda wote
Yaani asubuhi, mchana na jioni kufuturu kwake.
kwake, na hiyo kila siku mpaka mwezi unaisha. Hilo moja. La pili, la sivyo tunakuvujisha siri zako.
Mume wangu, siamini ninachokiona.
Nini tena?
Yaani mume wangu umekaa kabisa hapo unaangalia ngoma.
Yangu swaumu kali, niko najiliwaza liwaza tu kidogo pamoja muda upate kwenda kwenda.
Mume wangu, hata kama ni saumu kali, ndio umekaa kabisa unaangalia ngoma. Bora hata ungeweka mawaidha mume wangu. Au ungechukua hata juzuu usome Qur'ani mume wangu. Tupo ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani mume wangu. Nampendaga sana yule shehe. Ana mawaidha mazuri, yanaelimisha, yananifundisha pia. Si hata wewe mume wangu pia.
Mke wangu, swaumu leo kali. Yaani hapa na usingizi.
Sawa, hata kama somo kali, lakini mume wangu tunaendelea kuangalia mawaidha pale ya shehe. Ni mazuri kabisa.
Saumu leo kali kali leo usingizi kweli.
Kwa mara ya kwanza jana nimepanda SGR. Natokea Mbagala na kuja Kisemvule. Ah, zinakimbia zile gari. Nusu kidogo nitapike. Kafika sehemu akasimamisha, chimbeni dawa. Tukashuka watu hao. Kashuka Makonde mmoja, Masai na mimi na jamaa fulani hivi. Tukawa wanne. Ah, nimefika Mkuranga nimetulia, nikaenda ubandani. Ah. Yaani nimekuta kila kitu kipo. Mademu wapo, hakuna aliwagusa. Sijui nini, pombe zipo. Yaani kufika tu pale watu. Vipi ndugu yangu?
Una beti zimeisha redio.
Naona hata ndugu yangu upo kimya kimya tusikuelewi.
Yaani Zimba mwanangu, yani hapo sitakijua. Kila ulichokuwa nakiongea naona kama unapigia
mbuzi gitaa, si ndio?
Eh. Yaani nikikwambia najua kalili sana nei mwanangu, nikikwambia tokea asubuhi. Yaani humu kama kuna mtu kashika utumbo huku na huku afu mwingine anakwangua na uma tunafanya kurr. Kurr, naona vitu vinajipa tu huku.
Kwa hiyo ndugu yangu ukiwa na njaa wewe uongee yani.
Nguvu yenyewe ya kuongea ninayo.
Sikiliza nikwambie, mimi mwenyewe hapa nina njaa toka asubuhi sijala. Ila basi nazugazuga tu hivi nitafanyeje?
Zimba hujui tu. Unajua kila mwenye njaa anapambana na hali yake ilivyo. Sasa ukiangalia sasa mbaya zaidi leo. Mitaa yangu yote ile kamseleleko leo imefeli. Nimeenda pale kwa mama Chaboli.
Ndio.
Ola. Nimeenda kwa mwanangu Mansuri pale muuza chipsi.
Wa chipsi.
Ehe. Ola. Nikashuka mpaka kwa Mama D bondeni pale. Kaka ola. Ah. Yaani mwanangu wewe acha tu. Yaani mwanangu nafunga kilazima bila kutiania.
Yaani hapa tunafunga wote. Uwe umefunga au hujafunga na wewe unafunga. Sasa sikiliza. Mimi nimepata wazo.
Wazo gani tena?
Mimi nina hela ya unga. Mboga tachumu pale nyumbani. Hela ya unga ninayo. Nikugaie hela ukanunue unga tupike ugali tule.
Kweli wewe Zimba wewe bwege. Sasa hapa si ndio yale yale ya makusanya kumwita Mako.
Kivipi sasa?
Yaani mwanangu tena hapo mimi tena nichukue tena nikanunue tena niende dukani nikanunue unga. Wewe unaona hivi una akili vizuri wewe Zimba.
Sasa hapo kibaya kiko wapi hapo?
Issue ya kufanya labda hivi tuchukue hiyo hela tumtume mtoto dukani. Sio twende tena mimi eti niende nikanunue unga dukani na utu uzima wangu
Kumbe ulikuwa unaogopa kwenda dukani kununua unga wewe.
Wewe mbona hujaenda? Unaniagiza mimi?
Poa basi. Isiwe kesi mwanangu. Tukamtafute dogo, tumpe hela atununulie unga.
Maisha hiyo.
Basi jana basi, yani ndavyo huko na mke nauma huku mguu sio mnirudisha matofali usiku. Maana sielewi kabisa hapa mbavu hapa inauma, hapa inauma, mkono kwa hivi unauma, mkono kwa hivi unauma. Asante dogo. Poa. Fresh.
Dogo una akili wewe. Wachapu.
Shika, shika.
Mwanangu ukishika kuna tatizo gani wewe?
Mimi si nimetoa hela, shika unga bana.
Mwingine tunastiliana hivi.
Ndio hivyo hivyo.
Sasa sikia sasa. Unga si ndio huu?
Unga ndio hapo.
Wewe ndio ulisema pale kwenu ndo kuna mboga.
Mboga zipo.
Si ndio? Haya. Weka chukue mboga. Nenda kutoa dongo.
Mboga zipo nyumbani pale pale, wewe tuondoke moja kwa moja.
Au sio?
Wewe tuondoke moja kwa moja, tunaenda kutoa dongo hapo hapo.
Vipi tena ndugu zangu?
Safi.
Ha? Vipi tena mbona mnasimama kama mnahesabu namba shule? Na makusanya vipi wewe unga kuficha hapo?
Ah, unga ngano tunaenda kubandika posters mbele hapo.
Wewe mjinga kweli wewe. Wewe tangu lini mkabandika mapostazi nyewe?
Leo tumeanza
Alafu angalia macho yao makubwa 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 kama mbilimbi hivi. Eti makubwa makubwa madogo madogo. Nisikilizeni vizuri. Maana mnaweza mkasema mimi nawapeleleza, lakini siwapelelezi na wala hamnifichi mimi. Huku Mungu anawaona. Yaani Mungu kila mnachokifanya yeye anakuwa anawaona. Na hii ndugu zangu, mchana kweupe mnasuka miunga hiyo mnaenda kupika dongo. Hivi hamuoni aibu kweli? Mwezi wa Ramadhani wote huu ndugu zangu. Wenyewe wanasema kulu haka yankana mura. Yaani sema ukweli japokuwa chungu.
Makubwa.
madogo yana nafuu.
Hii mwanangu hii Masai kashavamia mpapai. Bwana mchuzi.
Naam.
Mchuzi wa kuku.
Ndio mimi baba.
Hilo unaelekea highway away.
Mimi bwana nilikuwa natoka zangu hivi. Naelekea huku.
Ah.
Nyie mlikuwa mnaelekea wapi?
Ah.
Sio yeye tunaelekea huku huku.
Basi ni vizuri tukaongoza wote ili niendelee kukupeni dawa.
Wewe tangulia, sisi tunakuja.
Nyie si mnakwenda huku sasa?
Kaka, ndege wafananao huruka pamoja, wewe haufanani na sisi. Nenda.
Basi bwana tamwishia hapa, maana katika kufananisha fananisha mtanifananisha na bundi. Wewe ndege mara nyingi anapenda sana wachawi.
Kingine bwana mchuzi, toka lini mtu mwema kaongozana na mbaya?
Haya, ila mimi naambia kitu ambacho ni kipo. Ogopeni Mungu, msiniogope mie.
Mke wangu, njoo mara moja.
Be mume wangu.
Mke wangu, una shida gani? Unaumwa?
Hapana, sio. Kwa nini?
Una tatizo lolote?
Sina simu mzima kabisa unaniona.
Sasa mimi nikuulize swali moja. Ikiwa kama mtoto wa kike upo ndani ya ndoa na umeolewa kwenye maadili mazuri kabisa ya Kiislamu, unaona hii hali ya mazingira ya nyumba yako iko sawa?
Sasa mume wangu na kucha hizi ndio kubandika juzi tu kucha zangu pale kwa Michael. Kweli leo nishike vyombo mimi nioshe vyombo. Hapo nasubiri kidogo nikamwita Aisha aje kunisaidia.
Aisha ni nani? Halafu swala la kubandika kucha linahusiana nini na usafi wa kwenye nyumba yako? Au swala la kubandika kucha katika dini yetu ya Kiislamu, wapi imeandika kuwa mtoto wa kike hili awe nadhifu na kupendeza ni lazima abandike hayo makucha ambayo umeyabandika? Unahisi uko sawa?
Sasa mume wangu ningekuwa mchafu ungenipenda. Umenipenda kwa sababu mimi ni msafi. Ndio maana umenipenda. Ah, ningekuwa mchafu ungenipenda mimi. Sasa mimi kubandika tu kucha kuweka tu vyombo kuna shida gani? Muda mwingine unanisaidia basi.
Sikiliza nikwambie mke wangu. Uislamu gani uliokuambia eti unadhifu wa mtoto wa kike basi abandike makucha juu ya kucha, manywele juu ya nywele, rangi juu ya ngozi yako? Sio unadhifu huo uliozungumziwa mama. Sijui umenielewa?
Nimekuelewa.
Hii haiko sawa. Kama nilikuona msafi nikakupenda, naomba unionyeshe huo usafi na unadhifu wako uliokuwa nao, kuanzia wewe, mwili wako, pamoja na vitendea kazi vinavyofanyika humu ndani, ikimaanisha vyombo na vitu vingine vyote. Huo ndo Uislamu na mtoto wa kike anavyotakiwa, ili aitunze na kuichunga ndoa yake. Samahani kama itakuwa nimekukwaza, tupo katika kuelekezana tu. Najua sengine ulichoka au umejisahau, ndio maana yakatokea haya mke wangu. Naomba unisamehe. Na pia nikuombe kitu kimoja. Mimi kuna sehemu naenda, ningependa tufuatane, nenda kavae viatu.
Tunaenda.
Hiyo niachie mimi. Mimi leo nimeamua kukusurprise mke wangu. Tutoke wote mimi na wewe kwa muda huu. Hivyo hivyo hivyo, kwa sababu umependeza sana.
Sawa.
Salama.
Ngoja nikutoe kwanza, maana wanasema lazima mgeni umtoe.
Na kweli jua linaisha hili. Dada, nashukuru sana. Maana leo umenisuka. Hizi nywele zangu nilikuwa kama chizi mwandazimu.
Hata usijali, si unajua tena Ramadhani muda wote unachoka.
Sawa. Sasa dada, nilikuwa nakuomba wewe unakuja kufuturu nyumbani.
Sawa, nimekuelewa.
Najua wewe unaishi hapa, huna mume. Kwa hiyo nilikuwa nahitaji wewe unakuja kufuturu nyumbani.
Sawa, haina shida, ila sasa hivi ninapilika pilika kidogo. Nikishakaa sawa tu basi nitakuja.
Ila sawa, naomba jitahidi wewe unakuja kufuturu.
Basi sawa, haina shida.
Inshallah Mungu atakuwezesha.
Haya, haya, asante.
Karibu sana. Hai, hai.
Haya.
Mama,
Ndiyo.
kwanza nipende kujitambulisha. Mimi kwa jina naitwa Musa Jalas. Huyu ni mke wangu anaitwa Salma. Salma mchuzi wa kuku.
Ndiyo wanangu, mlikuwa mnasemaje?
Sisi tumekuja hapa baada ya maelekezo kwa rafiki yangu mmoja anaitwa Yasini Mlinja.
Ndiyo. Ndio mnajuana?
Yule ni rafiki yangu sana.
Sawa sawa.
Yule alipata changamoto kwenye ndoa yake.
Sana mwanangu.
Ilifika kipindi nilikuwa nawaona hata mimi mwenyewe niliingilia kati, nilishindwa. Lakini sasa hivi ndoa yao inaenda vizuri mpaka mimi mwenyewe naona wivu.
Nakumbuka. Ndiyo, ndiyo.
Kwa hiyo na sisi, mimi na huyu ni mke wangu, nikaona ngoja tuje.
Ndiyo. Mm.
Japokuwa mke wangu yeye anaweza kaona si changamoto.
Kweli.
Na ndio maana leo nikaona bora nije hapa kwa sababu wewe umewasaidia wengi. Naamini Mwenyezi Mungu ndo ametupa hii ndoa na ametukutanisha mimi na mke wangu. Lakini Mwenyezi Mungu huyo huyo kuna watu amewapa makalama ya kuweka sawa kwa hiki tunachokipitia katika hii dunia, ikiwemo wewe mama yangu, kwa taarifa nilizozipata.
Ndiyo.
Kiukweli mimi huyu ni mke wangu.
Mhm.
Lakini mke wangu huyu, changamoto mimi na mke wangu, ya kwanza, mke wangu yuko vizuri sana katika kujilemba yeye mwili wake, lakini akisahau kuna mazingira ya pale nyumbani anatakiwa kuyafanya vile vile.
Mm. Usafi wa nyumba.
Nazungumza usafi wa nyumba pamoja na vitendea kazi vya pale nyumbani, yani vyombo na vitu vingine.
Ndiyo.
Huo ni ugomvi na nishamwelekeza sana mke wangu. Mwisho saa hizi hapa tumetoka kugombana kwa sababu ya hivyo vitu. Vyombo vilivyolika jana mpaka saa hizi ninavyokuambia viko nje.
Allahu Akbar.
Uwanja tangu ufagiliwe juzi, tena mimi ndo nilifagia uwanja. Huyu mama hakuugusa tena. Sasa je, ni mimi nakosea majukumu kwa mke wangu au mke wangu ndo anakosea? Nikaona nisije kutoa lawama nikaharibu ndoa yangu, ikiwa kumbe mupo Wazazi wetu Mungu kawapa haya makarama ya kutuweka sisi sawa vijana. Nikaona hapana, leo lazima nifike. Nashukuru Mwenyezi Mungu kanijalia nimefika.
Naam.
Na kibaya nataka tuwe vizuri mimi na mke wangu, kwa sababu mwezi mtukufu wa Ramadhani wiki ijayo tutaishije hivi? Kwa hiyo hilo ndo tatizo langu mamangu. Kwa hiyo yetu ni hayo mamangu, naomba tusaidie.
Ndio, ndio. Kwa kweli wanangu, haya mambo mimi sitasema kwa kuyatoa mwenyewe kichwani mwangu. Mimi ninasema kwa mujibu wa Mwenyezi Mungu na mtume wake.
Naam.
Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesema, Mwenyezi Mungu kwanza mwenyewe amesema, wama yantiku anil hawa illa wahyuha, asemi mtume wangu mimi kwa matamanio yake yale anayotaka kusema kwenu, ila kwa wahai mnaomshushia mimi Mwenyezi Mungu, yani kama nong'onezo la Mwenyezi Mungu ndio mtume analitoa. Hatoi chochote ambacho atakachokitoa isipokuwa kinatoka kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo baada ya kitabu cha Mwenyezi Mungu cha Qur'ani, yanayofuata ni maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa vijana wangu, kwa hili lililowaleta ni kwamba hapa nyinyi mnatakiwa mzijue haki zenu, kila mmoja lipi anatakiwa alipate kwa mkewe au kwa mumewe. Tukianza na mke, mke anatakiwa ana mambo matatu, ana haki tatu za kumfanyia mumewe. Ana haki tatu anazotaka kuzipata kutoka kwa mumewe. Haki ya kwanza anachotakiwa kukipata ni vaa yake, avae kutoka kwenye mfuko wa mumewe. Hata kama mke huyu anafanya kazi serikalini, ana mshahara mkubwa tu, au hata kama mke huyu ana mabiashara makubwa tu, lakini mke huyu atakula chakula kinachotoka kwenye mfuko wa mumewe, isipokuwa hela zake atatoa kama kumsaidia mumewe tu, lakini si wajibu wake yeye. Hata watu wakilala na njaa pale, Mwenyezi Mungu atakayemnimuuliza ni mwanamme. Hata kama siku ile hakuwa na hela, yeye ndo atakayeulizwa ilikuwaje mpaka watu kundi hili la familia yake lililala na njaa. La pili, mwanamke anatakiwa kisitoke kitu katika nyumba ya mumewe bila ruhusa ya mumewe. Kwanza kisitoke, ya pili kisiingie kitu bila ruhusa ya mumewe. Na cha tatu, mume hanyimwi unyumba hata kama hakuna maji ya kuoga, na hanyimwi unyumba isipokuwa mke huyu awe na dharura ya ada yake au anaumwa tena ugonjwa mkubwa, sio ugonjwa mdogo mdogo. Kila jioni una kazi ya kuomba hela ukanunue panado kwa ajili ya kumkimbia mume. Kila jioni unaomba hela 200 ukanunue panado ili umkwepe mume. Sio magonjwa hayo, ugonjwa mkubwa ambao mpaka mwanaume atasema kwa mke wangu hapa haswa anaumwa. Mke apate tendo la ndoa kutoka kwa mumewe kwa kadiri ya anavyotaka mahitaji yake, na kwa kadiri mume vile vile atakavyohitaji kadirio lake. Kwa hiyo hapo watasapotiana. Hayo ndio haswa yanayotakiwa kwa mke ayapate kutoka kwa mumewe.
Sasa
Na kwa kumalizia, mke huyu anatakiwa mumewe anavyoenda kutafuta mali, kutafuta maisha, basi mke huyu, Mtume amesema mke hana kazi yoyote ya kufanya kwa mumewe, ila kazi iliyompeleka kwa mumewe ni moja tu ya unyumba basi. Hizi kazi zingine zote mume ndo ajue mke huyu amekula nini, amepika chakula, apike yeye mwenyewe mume, amkaribishe mkewe, afagie nyumba, afanye usafi. Lakini kwa ihisani, Mtume tena amesema ihisani, na tumesema Mtume asemi neno ila kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Mtume sasa akasema ihisani kwamba mume huyu anavyoenda kutafuta riziki, basi mke huyu afanye hisani ya kusaidia kazi zilizoko pale nyumbani.
Kwamba mume atakavyorudi basi akoge, ale, apumzike kwa kutafuta nguvu ya kesho kwenda kutafuta riziki. Lakini tukirudi tena kwa mke, hizo ni haki ambazo kila mmoja azizingatie. Zimesemwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na Mtume anasema hasemi kitu kwa matamanio yake, ila wahayuha, ila amepata nong'onezo kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo kila mmoja ayashikayo, isipokuwa linaloendelea baada ya hapo, mume anavyoenda kutafuta riziki, mke huku nyumbani unatakiwa wewe ufanye ihisani, inaitwa ihisani, hisani ya kumsaidia mume. Maana mke alichokuja kufanya ni hayo matatu tu, avipate vitu hivyo, lakini hana kazi nyingine hata ya kufanya usafi hapa ndani. Hayo yote yalikuwa ni majukumu yako wewe. Yeye amejia neno moja zito ambalo wewe umpe pakulala, alale na apate unyumba, amke avae na ale chakula. Isipokuwa mume anavyoenda kuzitafuta hizo mali, huyu mke anatakiwa afanye hisani ya kusafisha nyumba, ya kukosha vyombo, ya kufanya kazi zote za nyumbani, zikiwa mojawapo kama ya kumsaidia mume. Ikiwa mume ameenda kule akarudi hapa akakuta uwanja mchafu, vyombo vichafu, nguo chafu, mume huyu kweli arudi, badala ya kuoga basi avue nguo achukue vyombo akoshe? Ndipo Mtume aliposema sio kweli. Wewe mama kama mama, kwa kila kazi unaofanya hapa nyumbani kwako, wewe unaandikiwa thawabu kwa Mwenyezi Mungu, umemsaidia mumeo kazi. Kwa hiyo kwa kulijua hilo mwanamke na kwa kupupia kwetu thawabu wanawake, tunaamua kuzifanya kazi zote za nyumbani kama ihsani, na mume akija ni kukoga na kula chakula.